Vurugu kubwa imetokea katika mtaa huu wa Moravian, mita 200 kwenye kata ya Ngarenaro mkoani Arusha, baada ya wananchi wenye hasira kali kupinga kitendo cha kijana anayefahamika kwa jina la Bariki Tarimo kuzikwa kwenye eneo ambalo inadaiwa kwamba ilikuwa ikifanyika biashara ya baa. Vurugu hizo ambazo zilipelekea askari wa jeshi la polisi kuanza kuwatuliza wananchi hao, ilipelekea pia askari wa jeshi la polisi kufyatua mabomu ya machozi hewani kwa ajili ya kuwatawanya vijana hao pamoja na wananchi hao ambao walikuwa na vurugu katika eneo hili. Chanzo cha vurugu hizo kilianzia katika mtaa wa Ilikiroa uliopo katika kata ya Lemara mkoani Arusha, baada ya wananchi kupinga kitendo ambacho kinadaiwa kufanywa na familia cha kutaka kwenda kumzika kijana huyo kwenye maeneo ya umma, ambapo wananchi walileta vurugu katika eneo lile, jambo lililopelekea askari wa jeshi la polisi pamoja na familia kukubaliana kwamba waje wampumzishe katika eneo hili. Lakini baada ya wananchi kufika hapa, walishindwa kukubaliana na maeneo haya ambayo waliyapata na kusema kwamba kijana huyu amezikwa jikoni, ile hali familia yake ilikuwa na uwezo mkubwa wa kumpumzisha katika mazingira ambayo ni bora zaidi.
Kwa ndani.
So, hebu tuambie nini kimetokea?
Kiongozi, nini? Mazana sema kiongozi, sio kwenye baa.
Hebu tuambie.
Kiongozi, hii ni baa. Kiongozi, tumevunja hiyo kuta. Ni store, ni store. Store ya kuwekea bia. Hamna kaburi, tumekuta kaburi ya mdogo wake imewekewa bia kwa juu. Hii nini tumekuja asubuhi hapa kiongozi?
Kwa mnavunja sasa eh?
Hii
Baba, sisi sasa hivi tunataka kuvunja kwa sababu hii kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi hatukitambui.
nini?
Kwa nini dada yake azikwe baa na mdogo mtu azikwe baa na huyu Bariki tunamfahamu sisi, kwa nini wanazikwa baa?
Kwenye eneo si iko? Tumekunywa watatu, kuna kaburi tatu hapo.
Tumekuta kuna bar counter, tumeshakunywa nusu kreti.
Tunataka kuvunja hapa
Tunatamani kreti zilizobaki zote tuondoke nazo.
ziishe. Kata baba hawezi kuzikwa baa.
Haizi kwa bar. Haizi kwa bar.
Kwanza kukanyaga na kushika.
Ya, tunaanza na vinywaji. Tunaanza na vinywaji. Baadaye tutaondoka.
Kwa nini?
Huyo. Cheki. Huyo. Hicho kitu cheki. Cheki.
Yaani kama ile kiboko kifai kubeba.
Chanzo cha vurugu hizo kilianzia katika mtaa wa Ilikiroa uliopo katika kata ya Lemara mkoani Arusha baada ya wananchi kupinga kitendo ambacho kinadaiwa kufanywa na familia cha kutaka kwenda kumzika kijana huyo kwenye maeneo ya umma, ambapo wananchi walileta vurugu katika eneo lile, jambo lililopelekea askari wa jeshi la polisi pamoja na familia kukubaliana kwamba waje wampumzisha katika eneo hili. Lakini baada ya wananchi kufika hapa walishindwa kukubaliana na maeneo haya ambayo waliyapata na kusema kwamba kijana huyu amezikwa jikoni, ile hali familia yake ilikuwa na uwezo mkubwa wa kumpumzisha katika mazingira ambayo ni bora zaidi. Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.